Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtandao wa kijamii wa Instagram na story kibao mtaani bado ni kuhusiana na Diamond kuhusishwa na ule mchongo wa Diamond Karanga kwamba si mradi wake, na taarifa tulikujuza hapa hapa Mwendokasi TV. Lakini nikwambie tu Mange Kimambi aliyekosoa kipindi kile tarehe 29 Juni mwaka 2017 kwamba mradi wa Diamond Karanga si mradi wa Diamond Platnumz, bali yeye alikuwa ni balozi tu. Na usiku wa kuamkia leo aliposti kwenye Instagram kwamba asubuhi mjiandae na kuja na taarifa kamili. Baadaye tena akaja akaposti kwamba da, nimewasamehe basi Ruge pamoja na Diamond kwa sababu ya heshima ya Joseph Kusaga. Lakini baadaye amekuja na episode 4 ameposti kwenye ukurasa wa Instagram. Mimi naanza na hii. Mange ameita part 1, ameandika part 1. Mimi tena nilete janja janja ya salamu toka lini? Story iko hivi. Mnaonijua toka enzi za Utan, I think mtakuwa mnakumbuka kuwa nishawahi kuambia kuwa meneja wa Diamond ni Ruge, sio hao mashankupe kina Salamu. Hii ilikuwa ni siri kubwa mno. Ruge ndiye aliyekuwa meneja Diamond tangu Diamond anaanza muziki. Ruge ndio brains behind success ya Diamond Platnumz. He is a mastermind ya career ya huyo mtoto. Ruge ndio aliyaomba Salamu na Babu Tale wajifanye wao ndo mameneja Diamond. Si mnajua ingejulikana Diamond meneja wake Ruge, maneno yangekuwa mengi kuwa anabebwa na Clouds and so forth. Ndio mnaona Diamond alikuwa anapata connection za korabo na wasanii wa nje wengi, wakawa wanajifanya eti Salam ndo anayetafuta hizo deals. No, it was all Ruge, sababu Ruge anajuana na hao watu wote. Sasa miaka yote hii cute ya manager, kati ya manager alikuwa analia na Ruge. Yani kila kazi aliyokuwa anafanya Diamond cute alikuwa anabeba Ruge, then Ruge ndo anawapa chao kina Salam na Babu Tale. Hata Yamoto Band meneja wao alikuwa Ruge, sio Fela. Kama Slay ataweza kuongea ukweli, atawaambia Fela alikuwa cover tu, na ndio maana Yamoto Band wali blow up, na ndio maana Diamond ali blow up. It was all Ruge behind the scene. Hata Lady Jaydee meneja yake alikuwa Ruge. Ngojeni niwaambieni kitu, Ruge ana matatizo tena makubwa. Mosi ya matatizo ya Ruge ni kwenye kuwanyenga wasanii pesa. Hilo ndio tatizo la Ruge. Ila jamani, naomba niwaambieni, Tanzania nzima kwenye entertainment industry hakuna kichwa kama Ruge. Jamani, yule kaka sio mtu wa nchi hii, anajua entertainment, na ndio maana Diamond alikuwa na Ruge miaka yote hii. Yawezekana Ruge alikuwa anamuonea cute yake, ila mwisho wa siku alimanage vizuri mno. Mimi nina ushauri wa Ruge kumnyenga Diamond pesa. Mnakumbuka Diamond alisemaga kuwa show kubwa aliyowahi kulipwa maisha yake yote ni Diamond are Forever. Jamani, muone ile show Diamond hakupewa hata senti na tano na Ruge. Ile show mimi mwenyewe kidogo ninyonyane macho na Ruge, sababu alitaka kuniingiza mjini. Niliandaa ile show na Ruge, ila Diamond sababu Ruge meneja wake na anaona anapofikisha career yake, akawa anasema ile show ndo alilipwa sana. Hayo ndo matatizo ya Ruge. That was Capture 1 episode 1 ya Mange Kimambi kwenye Instagram. Akashuka tena na part 2 akaandika. Ila baadaye Diamond alikuja kuwa mjanja, akawa hakubali kabisa Ruge kumnyenga, wakawa wanaenda sawa. Anyways, Diamond make a lot of money, so Ruge definitely alikuwa haambiwi kihivyo. Nawaambia 100% bila Ruge Diamond asingekuwa hapo alipo. Okay, nishawapa story fupi ya Ruge na Diamond. Sasa tuende mbele kidogo. Akashuka kidogo chini akaandika, hii story nitakayotoa hapa na hisi hata Ruge na Clouds nzima leo watapata msiba mkubwa mno. Joseph Kusaga ameamua kuinvesti pesa yake sehemu ingine, na hiyo sehemu ni Diamond. Apparently ni kwamba Clouds kuna matatizo makubwa na Ruge amekuwa design kama anamsumbua Kusaga kuhusu ownership, yani umiliki. Ukweli ni kwamba hakuna Clouds FM bila Ruge Mutahaba. Ruge is the brains behind Clouds. Ruge akiondoka Clouds leo, kesho tutawasahau. Jamani, tumchukie tunavyotaka, hafai kuwa boyfriend wala mume wa mtu, ila kwenye entertainment let's give credit where it is due. The man is fucking genius. Na kuna issue ya ownership pale, na Ruge naye anataka moa sababu anaona ni kazi yake. As much as Ruge anaonyongea wasanii chao, na yeye Clouds hawampi anachostahili, bila yeye hakuna kitu. Ndo hivyo Kusaga slow ana walk away from Clouds. Pia nimewambia kuna a lot of financial issue na Clouds Media, madeni sijui kodi na dada yake Joseph. Jamani, ni hivi, hiyo Wasafi Radio na Wasafi TV, Joseph Kusaga ndio owner by 80%, Diamond ana own 20%. All the investment ya Wasafi Radio na TV amefanya Kusaga. Hiyo Wasafi Online 95% owned by Joseph Kusaga, Diamond Karanga 100% owned by Joseph Kusaga. Chibu Perfume 100% owned by Johari Kusaga, mke wa Joseph Kusaga. Clouds na Ruge sijui why wanagombana na Wasafi. Hapa tatizo ni Joseph Kusaga. Bila Joseph Kusaga kusinge kuwepo na Wasafi Radio wala Wasafi TV. Ruge mwenyewe hii leo atapata shock na Clouds nzima, na hizo watapata msiba sababu they don't know anayewafuck in MD. Jamani, mpaka hivyo ofisi mpya Wasafi Joseph Kusaga ndo kalipia kodi yote, na ndo maana mnaona kina Salamu wanamchokonia Ruge, lakini kwa Kusaga wanatuliza. Akatumia maneno makali kidogo ya matusi, ni sababu Kusaga ndo mane rora, yani Kusaga ndo kila kitu. That was episode 2 ya Mange Kimambi. Sasa let me back to the business na episode 3, yani post ya tatu ya Mange Kimambi. Asema hivi, at the end of the day Joseph Kusaga ndiyo anailetea competition Clouds kisirisiri. Kwa hiyo tusidhani kuwa Wasafi TV na radio zitakuwa na mchezo mchezo, they will be big, kwamba zitakuwa kubwa sana. Alafu naambiwa Kusaga na Bashite wamekuwa mabest balaa, yani Bashite hana issue na Clouds, issue yake ni Ruge na Shilawadu, sababu Shilawadu ni watoto wa Ruge. Sio hii project mpya. Bashite anapongeza kwa mikono minne, kawahakikishia vibali vyote. So mnafikiri hapa Kusaga yeye ndo ambaye cause balaa lote hili, yani kwamba yeye ndo sababu ya balaa lote? Alafu kaa pembeni watu wanadhani hii vita ya Wasafi na Clouds. Sasa jiulize, je, kina Salamu na Babu Tale wanapata nini jinsi wanavyokaza hili bifu la Ruge? Kumbukeni kina Salamu hawakuwa wanapata cute ya umeneja, cute ya Ruge, then Ruge ndo anawapa wao, yani mpunga, na walikuwa wanaona kama Ruge anawalaani, ila wanashindwa kuelewa kuwa Ruge ndo aliwaleta huyo Salamu na Babu Tale. Ruge ndo kafanya leo tunawajua kwa kuwafanya mameneja hewa wa Diamond. Sasa kina Salamu wanamchochea Diamond sababu Diamond akiachana na Ruge, jiulize nani atakaye kuwa real manager wa Diamond na atakuwa anapokea cute yote ya manager. Ndio maana kina Salamu anapambana na Diamond aachane na Ruge. Anyways, sijui why Diamond naye anakubali kupambaniwa, labda ndo hivyo maadili ya Kusaga, labda Diamond ajue pia ana risk career yake. Mimi personally nimeona wanamuziki waliokuwa managed na Ruge walipoachana naye they went down, labda Diamond itakuwa tofauti kwake. Alafu ni bora angeachana naye Ruge kibinadamu. Diamond akumbuke Ruge alipomtoa na alipo leo. Hakufikishwa hapo na Salamu, Babu Tale, Bashite wala Joseph Kusaga, alifikishwa hapo na Ruge. Ruge simpendagi sababu mambo yake ya Magufuli, ila Diamond anaweza kuja kujutia baadaye, na hapo mjue libashite ndo linampampu Diamond. Sasa jiulize, Bashite ataweza kumanage Diamond in his career au anadhani nao Salamu ataweza kumanage wakati before Salamu alikuwa anatumwa na Ruge kama house boy? I hope nimeelewa now why kina Salamu, Tale na kadhalika wanamchamba Ruge, ila kwa Kusaga wanafyata, bila Kusaga hawana kitu. Na sorry imeishia hapo Jomoni akamaliza hivyo, lakini kwa kuwa alikuwa na mengi sana Mange akapromosha tena ujumbe mwingine akaandika, haya, kumbe kina Abi Kusaga kesha watoa Choice FM kawapeleka kwenye radio yake mpya. Joseph Kusaga ana mission either kuimaliza Clouds au anatafuta aanzishe empire yake ya radio na TV ambayo haimuhusu Ruge. Yani hili tifu lote linatakiwa liwe kati ya Ruge na Joseph Kusaga. Labda kama Ruge alikuwa hajui kuwa Joseph ndio mwenye Wasafi na radio. Well now he knows, akimaanisha kwamba sasa hivi anafahamu. Na hao kina Salamu wanachochea ugomvi ili sasa waanze kuchukua cute yao ya umeneja moja kwa moja kutoka kwa Diamond, sio ile ya kupewa kiduchu na Ruge. Yani pale kila mtu anamtia upepo Diamond aachane na Ruge kwa kumfata kwa manufaa ya tumbo lake mwenyewe. Bashite anamtia upepo kwa ingo yake kutaka kushinda ugomvi do do, ila Ruge anapata wakati mgumu, na kati ya wote I'm sure atakayemuuma roho Ruge ni Kusaga. Such a betrayal, akimaanisha ni msaliti. Yani Kusaga amtumie Ruge Miaka yote kumingizia mahela, leo kisirisiri anamtema na msanii ambaye Ruge kaanza naye from scratch na anamteam up na adui wa Ruge Bashite. Asingekuwa kibaraka wa Magufuli, haki ningemsaidia, ila acha Clouds ife tu. Yani mambo ni hivi. Oi, mimi na drop kihivyo na huo mchongo wa Mange Kimambi kuhusiana na hizo mbishe. Naitwa Hamadi Rashidi, ni cheki Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Instagram, Twitter natumia Hamadi Rashidi _HD, Facebook Hamadi Rashidi HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.